Lakini mechi hizi za Yanga za kimataifa, kuna kitu wanakwenda kukiweka sawa kabla ya kuelekea katika msimu mpya wa mashindano.
Yaani ni sehemu yao ya maandalizi ya msimu. Unajua kipindi kizuri cha kupata mechi nzuri za kirafiki ni hiki. Ukishaanza mikiki mikiki ya ligi huwezi kupata, lakini mi naona ni aina nzuri pia ya kujiandaa kwa sababu ukitazama hata Arsenal unaambiwa wanacheza mechi ya kirafiki, ukiambiwa Manchester wanacheza mechi ya kirafiki, Barcelona wanacheza mechi ya kirafiki. Kwa hiyo ni muda wao sahihi, lakini kinachowasaidia na kinachowabeba ni nini? Ni package ya timu ambayo wanaenda kucheza nayo. Ukienda kucheza kwenye timu ambayo iko kwenye ligi ya Rwanda, ina maana una kitu kikubwa unaenda kukichukua, kwa sababu sisi kwenye ukanda huu Rwanda tunaichukulia kama vile sehemu ambayo ina wachezaji bora na ina vikosi bora. Ukiangalia timu wanaenda kucheza nayo inashiriki michuano ya Afrika. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho Yanga wataenda kukichukua kabla ya kuanza kwa msimu mpya. Lakini kingine ukiwaona wameshaanza maandalizi yao hapa hapa ndani. Kwa hiyo ina maana sasa ni ile kwenda mwalimu anaenda kuangalia, kwa sababu tofauti ya Yanga na timu nyingine, Yanga wana benchi jipya la ufundi. Kwa hiyo mwalimu lazima akaangalie sasa, mimi nimekuja sasa nimekuta first 11 ya mwenzangu, mimi naanza kuitengeneza vipi timu yangu, kwa sababu akiwepo kocha mpya ana aina yake ya kucheza. Sio kila mchezaji atapata nafasi kama alivyokuwa anapata msimu uliopita.
Naam. Ndio.
Kuna mwingine alikuwa msimu uliopita anaonekana ya kwamba ni bora, msimu huu mwalimu anaweza akaona sio bora kutokana na aina yake ya jinsi ambavyo anataka timu yake icheze. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu kizuri. Wakitoka Rwanda najua wataenda sehemu nyingine, watarudi hapa watacheza. Kwa hiyo mwisho wa siku mwalimu atakuwa ametengeneza krimu yake nzuri kwa ajili ya msimu wa ligi.
Atapata kitu. Na Rashid, jana tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mechi za kujiandaa. Kuna zile mechi za majaribio na friend match.
Na friend match. Yeah.
Hii Yanga tunahitaji friend match.
Hizi friend match. Yeah,
Kwa hiyo mwalimu hakutaka zile za majaribio kuona kile ambacho ameki apply kwenye mazoezi kinatokea kwenye mechi za majaribio.
kwa sababu timu ambazo wanaenda kukutana nazo ni madaraja yao. Police Kenya ni mabingwa Kenya.
Rayo.
Rayon Sports, umeelewa, wamefanya vizuri, nafikiri nafasi ya pili nafikiri kule Rwanda. Alafu kuna nani mwingine pale? Kuna Gor Mahia sijui.
Kwa hiyo hao wote ni madaraja yao ambao wanakwenda ku
Yes, ni madaraja. Kwa hiyo mwalimu anachoenda kupima zaidi ni kwenda kuona kwanza level ya ushindani wa wachezaji aliokuwa nao.
Ndio.
Amekuwa na session kadhaa hapa kwenye majuma kadhaa akiwa Chamazi pale KMC Complex.
KMC Complex.
Anaenda kutana na test nzuri, test ambayo kila mwalimu kule kwa thamani ya daraja la mwenzake kuna vitu anataka kwenda kuona level ya ushindani. Ni vilabu ambavyo vina level ya kushindana kwenye Champions League, ni vilabu ambavyo vina malengo makubwa pia na Confederation Cup. So unaenda kukutana na Young Africans atacheza na Rayon Sports, Police Kenya anacheza na Mogadishu,
Yeah.
Gor Mahia sio anacheza na nani. Kwa hiyo unaona ni kuna test ambazo kule sasa huwezi kwenda kuangalia, unaenda kupima uwezo wa kushindana na timu za madaraja yako. Sasa ukiweza kufanikiwa, maanake pale sasa unaenda kuangalia vitu viwili ambavyo ni vitu vya msingi sana. Unaenda kuangalia endurance ya wachezaji wako, yes. Unaenda kuangalia namna bora ya wanasema game of understanding, capacity game of understanding ya mchezaji. So na mwalimu pia kuna kitu anaenda kujifunza. Mwalimu wa kwenye benchi la Young Africans, Romain Folz ni mwalimu mpya, ni mwalimu kijana, benchi lake la ufundi limeongezewa watu wapya. Kwa hiyo kuna vitu vingi pia na wenyewe wanaenda kuangalia as a partner ili kupata zile sequences za uchezaji.